Hello and welcome to episode 22. My name is Denzel Maina. This is the Unmistakable Mufasa podcast, and alongside me is the inviolable Higgins Mbugua. Karibu sana. Poa sana bro. Sasa episode ni 22 na leo tunaongelelea the most controversial topic yet so far since we hit episode 10. Over the weekend, former President, President Uhuru, threw his shots at the current administration, and he claimed that they were eroding gains from his government. Sasa tunaangalia really serikali yake iliachieve nini na kama hizi gains zina erodiwa ni za ukweli ama ni jaba. And with that, let's go to episode 1. Higgins, maybe let's start like this. How do you evaluate impact and yani mtu akishakuwa mwanasiasa na amekuwa mtu kama ameshakuwa rais, utaevaluate aje useme huyu msee amefanya kazi poa? Kwanza tuanze hapo because naona hapo ndio game iko, au unasema huyu hafanyi kazi mzuri, huyu hafanyi kazi mzuri.
Now, first of all, unafaa unaangalia context. Ukiangalia Kibaki, uangalie Uhuru, ukuje kwa Ruto, utakuwa na bias fulani because umeona the entire period ya Kibaki, the entire period ya Uhuru na 3 years ya Ruto.
10 10 Sio fair.
So the best comparison ni 3 years ya Kibaki, the first 3 years Kibaki, first 3 years ya Uhuru, first 3 years ya Ruto.
Sasa tupige Jubilee 1.
Yani ni kama umeenda maisha yako huko mbele, umeshaona, unarudi nyuma, so utakuwa na advantage ya foresight, umeona ya kila kitu complete.
Ah, wezi.
So comparison ya hizo vitu haimakingi sense kwangu. It will not make sense ukicompare 3 years ya Kibaki, 3 years ya Uhuru, 3 years ya Ruto.
Sawa sawa. Tuanze na Jubilee 1. Jubilee 1 tuliona a very high appetite for debt driven projects.
Mi naona tuanze na ya Kibaki because watu wanaongelea hizi vitu zote 202.
Kibaki 1. Kibaki 1. Sawa sawa. 2002. Sawa sawa. 202.
Yes.
Kibaki ameingia with a landslide election.
Kabisa.
Ingine deadly sana.
Yes.
Uhuru ameconcede. Moi ameenda mtaa. Now we have a new president. Kibaki ame take over.
Kibaki ame take over.
Yes.
Immediately, free primary education.
Ndani ya million kids in school.
A million kids in school.
Eh.
Infrastructure hakuna, walimu hakuna, lakini Kibaki angengoja, lazima watu wangesoma.
Hakuna. Hakuna. Eh. Ehe, ehe.
So sometimes you start first, the rest zinafuata, which ilionyesha ili work, it came to work.
Kesi baadaye. Eh. Iliwork. By the do ilitoka wapi?
Kulikuwa na donor funding, hiyo free primary ilipraisiwa kabisa.
Eh. Eh.
So most of the time donor funding ilikuwa juu.
Eh. Ilikuwa ina come through. Oh, okay.
Yeah. So na Kibaki ali specialize sana na free primary.
Na free primary.
Is only nini yenye alikuwa na deal nayo. Otherwise high school, university nini ilikuwa primo ndio ilikuwa free.
Ilikuwa primo tu. 8 years. Free, eh.
Akakuja na big nini ya anti corruption crusade, ilikuwa vizuri, Caesar, corruption Caesar nini ikakuja, but haikukaa sana.
Eh, akeka Githongo. Eh. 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 Eh.
Anglo Leasing, sijui nini, big big scandal zikakuja.
Anglo Leasing, Triton, eh. Nikakam.
So economically alisteady the ship. Growth ilikuwa inaenda negative minus nini. Kibaki akakuja the first year 2.8, akakuja 4 point something, 5.6.
Higgins, mi ni myang, labda kuna wengine wetu hata hatujui. I know kuna mafollowers wetu hawajui Anglo Leasing ilikuwa nini.
Anglo Leasing ilikuwa tenda ya security printing, hizi ma passport it was a tender of security printing, then ikakuwa cancelled. So ilikuwa deal hivi, mi najua itacanceliwa, but kuna implication ikicanceliwa.
Ya kucancel.
Ikicanceliwa munalipa pesa whether mmeitumia ama mjatumia, alafu mnaenda mnakanjana huko.
Mnalipa huko pesa ama mkutumia. Oh, kando kando serikali.
Yani ilikuwa tu kugonga tu serikali in the first place.
Hey.
Okay, so scandals zilikuja mingi
Niliona hadi juzi kuna akina Okemo walienda ndani.
time ya Kibaki. Kuna mingi zilikuja. So Kibaki akakuja hivyo, akahandle economic, akasahau politics.
KPLC nini sijui.
205 referendum, ame fall out na kina Raila and so many of his allies wametoka.
25 referendum. Ebu, if we can digest kiasi politically, what happened to him?
Yes.
Because ameingia in 2 years, in 202 alikuwa on top.
Kulikuwa na kitu inaitwa MOU, watu wamefuatilia hiyo ni between LDP na NK, ndio ilikuwa iform NARC, hiyo coalition.
Na NK, Mwenge.
So one of the nini ilikuwa on the appointments. So Kibaki alikuwa na opportunity ya kuua tribalism because alichaguliwa overwhelmingly across the board na 60 something percent, 66%.
Na nchi mzima.
Sidhani tutaipata hiyo landslide tena.
Ah, hiyo ni mingi.
So what did he do? Akikuja hakuona hiyo MOU, hakuona the MOU na Tinga.
Hakuona? Oh, he didn't honor it.
He didn't
Oh.
honor the MOU. Oh, unadhania ni kuona na macho?
Hakuona hivi kwa like, bro, what?
So but juzi nimesikia Clip ya Dr. Gikonyo hiyo wa Karen Hospital akisema Kibaki yeye point yake ilikuwa si Raila mpe watu, ni yeye achague watu brilliant wa hizo region. No, not ati sasa wewe mpe.
Oh. Ati huu ni mc patronage.
Yes. So now politically ikakuja referendum ya kubadilisha katiba.
Ikamumana wako draft ya katiba.
So ikakuja chungwa na ndizi.
Mandizi.
So he suffered his first
Loss na ilikuwa mbaya cho.
defeat kubwa, akakuja akadissolve government immediately, ikaanza.
Immediately. Ali reappoint watu.
So hapo aliappoint watu yake wengine.
Okay.
So hiyo 205 ndio ilileta momentum ya 207.
Ikiendelea. Moto 207 sasa.
So 207, nini, Electoral Commission alisema hajui nani alishinda election.
Ajui.
So that's what happened. Kukakuwa na post election violence nini, ndo kakuja na hiyo coalition government.
Kwa hiyo mambo yote. Peace
So most of the work zilifanyika kwa coalition government.
hapo katikati. Yes.
Now, this is the case. First 2 years, nchi ikiwa united, we are pulling the same direction, maendeleo itakuja rapidly because hakuna nini.
Resource. True to a national philosophy.
Now this is what I want people to understand: economics and politics go hand in hand.
Pamoja.
Gain mingi ya Kibaki ilimalizwa 207. You see, leo uko na duka, leo uko na building, leo uko na nini, kesho imechomwa, hayuko, watu wameuana.
Yes.
So you have to balance politics and economics.
Unarudi square zero. And economics.
Huwezi sema tu mi ndafanya tu uchumi peke yake nishindwe kuhandle politics.
Huwezi tibu tu.
So Kibaki handled economics better than
Economics vizuri than politics.
politics. Tukakuja second term akakuja, tulikuwa tunaongelea hata the first 3 years.
Fanya
So tukakuja Uhuru.
Uruan.
Uhuru one. Uhuru akaingia first term. Immediately tukaroll out grand projects. SGR ikaanza, ile annuity road programs zikaanza,
SGR. Pia devolution ilikuwa mpya around that time.
devolution ilikuwa mpya, yeye ndo alikuwa ana implement.
Mara hiyo hiyo.
Tukachukua the first Eurobond, though watu wanasema ilikuliwa ama nini, so tukachukua NY.
Eurobond 1, NYS.
So Uhuru pia scandal zikakuja sasa.
Alikuwa na cash flow.
Alikuwa amesema ataajiri nini, kukakuja scandal ya NYS, scandal ya nini, fast fast nini, zikakuja mingi, but aliset foundation ya, especially I give it to Uhuru.
NCPB, Galana Kulalu kuna time.
I don't know whether it's because nimeiona yote ama the entire period, because hizi maroads, hizi low volume seal roads, hizi zenye ziliwekwa kwa ma constituencies ndogo ndogo, nini, seal roads, yani haiundwi kwa, walichange mfumo wa barabara.
Ama uko na foresight. Speak in English, Higgins bana. Low volume?
Ilikuwa very expensive to build roads to hizi standards za highway.
Standards za highway.
Unajua za highway ziko na sijui compartment ngapi, inafinywa ngapi. So hii walikuwa wanauliza, kwa hii village trailer ngapi zinapita, kwa hii village gari gani zinapita, so kwa nini tuweke standard kubwa na nini?
La fulani.
So ndio unapatanga tu nini tunaitwa ulimi tudogo tu tudogo, umeshafikia vumbi.
Tu wire, tunapita.
So ilikuwa inaitwa low volume seal roads. So kufanya tu ikuwe all weather.
Yeah, and by the way on that, I have a question. How does, unaona watu husema, oh, kama rais sahi ati ana relaunch barabara za kitambo. How does government plan for roads? Like,
Government is going concern.
Is a going concern.
Yani huwezi kuja useme silipi deni za Uhuru, silipi deni za nani, sifanyi barabara za huyu alianza ama nini.
Ni rollover. Hapana.
Unajua kuna mtu mwenye ameanza barabara ati aliacha pesa kwa fixed deposit iendeleze, so long as inakula budget ya hiyo serikali yenye iko, hiyo ndo nini priority hiyo nini.
Iendelee. Hakuna. Hiyo serikali.
Na unajua siku hizi kunakuwa na sheria, usiachilie project zenye zilianza, unamalizia kwanza before launch mpya.
Before launch mpya.
Ni policy ama nini, I don't know if it's a law ama, yeah.
I think niliona hadi kwa manifesto ya Kenya Kwanza that
But you see, for example, barabara iko na huku na huku, unaweza kutanisha contractor, inaanzia huku inamalizia huku.
Pataneni, compete.
Ama this is what happened, by the way, shida kubwa sana yenye ilikuja, Uhuru left pending bills ya barabara ya over 1 point something trillion. Unajua time ya campaign alikuja akapeana matenda, tenda, watu wa mobilize tu, watu waone barabara imekuja nini nini nini, contractor wakatoka kwa site.
Watu wajenge barabara. Vile itali. Oh.
Unaelewa?
Na tenda ishapeanwa.
Tenda imeshapeanwa, watu wamemobilize, lakini wakiraise certificate hawalipwi.
Hawalipwi.
Okay? So aliacha ame hiyo ya barabara tu.
Madeni ni mingi. Ya barabara specifically.
So kila contractor alitoka barabara.
Nakumbuka Murkomen akizua hiyo kitu.
That's why it may take time before hata hii government contractor warudi kwa barabara, because lazima wangelipwa kwanza, lazima wange figure out how to pay them Before warudi.
Kwanza. So road contractors, ukipewa tenda unaanza na do yako.
Una mobilize, unaambiwa mobilize.
Pesa yako.
Kumobilize ni kuleta equipment nini, una raise certificate. Unafanya certain work, una raise certificate.
Certificate.
Unafanya, una raise certificate mpaka umalize.
Hivyo ndo unalipwa.
Yeah, because it's capital intensive.
Yes.
Imagine umetumia 2 3 5 billion na umekosa kulipwa one year, so unachotwa kila kitu.
Unaweza cheese. Unaweza cheese. Kafiat bro. Eh.
So Uhuru akaingia.
Yes.
So nikaona juzi amekuja amelima
Gava.
hii SHA na nini, anasema serikali ina experiment ama nini.
Linda, ilitoa Linda Mama.
You know, everything that is done na haijafanyika tena, of course ni experiment.
Ni experiment.
Of course hata hiyo free primary ya Kibaki ilikuwa experiment na ilianza na challenges.
Ilikuwa experiment.
Watoto walikuwa 60, 70, 80 kwa shule.
Yeah.
Classrooms hazikuwa zilialafu kujengwa.
Na nakumbuka nilienda shule by force.
Now I was mad with Uhuru because ni mess yake ndo tuna clean sahi.
Mna clean up.
In this sense, Kibaki hakuwa analipa deni, alikuwa na deni kidogo, yani hakuwa na deni, so alikuwa na room ya kuwiggle.
Aliachiwa five.
Tax yote ana collect can be put to good use.
Yeah. Use.
Akaacha Uhuru na deni kidogo, so pia Uhuru hakuwa na lipa deni, lakini pia Uhuru alikuwa halipi deni na anakopa ingine na ana collect bado ushuru.
Yeah. Deni crazy. Na anakopa ingine. Wow! Yote.
So alikuwa na a lot of resources na a lot of inaitwa nini,
Cash flow, eh. Resources, goodwill pia.
alikuwa na pesa, ana service debt na pesa kidogo, alikuwa na kota ushuru mingi, so alikuwa na fiscal space kubwa ya kufanya vitu mingi.
Eh. Mingi. Kubwa. To wiggle.
Uhuru akajaribu universal health coverage, UHC.
Healthcare.
I think ilifanya pilot Nyeri, sijui wapi, few counties ikafanya hiyo, ikafail, akaacha.
Nyeri, Kitui, 16 counties. Kaacha.
Uhuru alikuwa na big four, sijui housing, sijui nini nini, ati
By the way, housing ilikuwa housing, food security, gani ingine kulikuwa na kadhaa. Ilikuwa nne.
I can't remember, I can't infrastructure, blah blah blah.
I can't even remember.
Ikakuja court case mbili tatu, akaacha.
Affordable housing ilikuwa hapo.
Uhuru akakuja akatukanwa social media, akafunga Facebook page nini, akaenda.
Funga Facebook. Kaenda.
Hiyo si quality ya kiongozi. Wacha nikwambie Denzel, I was in China the other day and one thing I got from them, walisema au they do planning.
Ai, lakini waswali mbuli bro.
Si ati serikali tu inaingia inafikiria leo sasa tufanye nini. Okay?
Si impromptu hivi.
Si, wanasema they have to be deliberate. Hakuna nchi inajengwa na guesswork. Sasa ati sasa leo so ulikuwa umeplan big four, sema utafanya hii, utafanya hii, utafanya hii, utafanya hii, watu waseme no, waende kotini wakupinge, meaning plan yako ime backfire.
Imekataa. Backfire.
So unarudi something yenye si plan.
Square zero.
So unasema tufanye nini? Tuunde Uhuru Gardens. Tufanye nini? Tuweke expressway.
Tunda Uhuru Park.
Tufanye nini? No pain, no gain. Wacha nikwambie, lazima to sacrifice kwanza tuone huko mbele.
Ati tunda Uhuru Garden. Ukweli.
Okay?
Yeah.
Now hii issue ya SHA imeongelewa sana and now I'm sure kuna watu wengi SHA imewasaidia, yani kuna testament.
Yeah. Yeah. Stories by the
Yes, kuna teething problems na watu wanasema imekaa for long.
For long. Kami one of the major problems kina nikisikia ni I lipi the whole thing. Unaget?
Of course, SHA is the primary health insurance.
Health.
Primary health insurance, yani the first insurance yenye before secondary kick in.
Yeah.
You see, haifai kucater for everything, ni ile yenye imelist to the limit, otherwise it will collapse.
Ikiki in action everything. Hata kwa hosi wanakuwa wameandika hapo SHA.
You know, it's an insurance, si bottomless pit ati iko na 100 trillion, 1 trillion nini, it will collapse.
Pit. Hata hosi wameandika hapo SHA will be prioritized.
Yes, hiyo ndo number one, ndo primary insurance.
Anza na SHA alafu hiyo ingine ifuate.
That's why inafaa kuwa mandatory.
For everyone.
So before secondary insurance kick in, before private insurance kick in, SHA inaanzia next, inajicover.
Alafu pia Higgins, I think we are a bit far from the maturity of the fund. Kuna vitu zingine pia for the maturity of the fund lazima tuipe time i roll over.
Si kupea time, lazima mcontribute. It's an insurance, for God's sake.
Si ndio hiyo sasa with time
So kuna watu wanajiandikisha, wakitibiwa wanaacha ku contribute, it will collapse.
kucontribute.
It will collapse.
Lazima kila pooling of funds
Ni kama nini ya gari, ati siku yenye unagongwa ndio unalipa premium ya 20,000 nini na kujengea 200,000.
ndo unalipa, si fair.
Kwani hiyo pesa inatoka wapi?
Lakini Higgins, kuna Critic moja nani alitoa, Uhuru alisema ati vitu kali Linda Mama zilikuwa zinafikia the lowest person. Na sasa anasema maybe gava imeprioritize vitu zenye si as important as that.
Let me tell you something on insurance.
Yes.
Nimekwambia Uhuru alijaribu UHC ikafail, akakimbia.
Alijaribu UHC, yeah.
Akaleta Linda Mama kama standalone
Program.
program and it was good.
Na kulikuwa pia na zile ma equipment. Unakumbuka zile ma container?
Kulikuwa na container clinics, kulikuwa na nini. So hii Linda Mama, it was working. Okay? But kila kitu ilikuwa na limit.
Yeah.
Yaani haikuwa ati pia ni bottomless.
Haikuwa bottomless.
Ilikuwa sijui normal delivery 10,000, C-section 30 or 17,000 or something.
C-section moja hapa, eh. 30 something around there.
Okay?
Yeah.
Na haikuwa ina cover
Everything from it was just maternal, the mother and the, yeah.
everything na nini. Same na private insurance. Unaona sasa ukiwa na insurance ya 1 billion. Do you know haicover mtoto? Mtoto was not insured. It is you.
Unataka kuniambia
Private insurance.
eh?
Uliza mtu amezaa na mtoto apate complication,
Sio.
hailipi for the mtoto. Haijui mtoto. Haijui
Okay, so you have to pay extra for the child to be covered.
child Okay?
Yeah, dependent.
So hivyo ndio private insurance pia ina work kwa maneno ya mtoto ikavi.
Yeah.
Hii Linda Jamii, the reason inaitwa Linda Jamii, ina cover mama, mtoto, some medication.
Because it's mama, mtoto. Some medication.
So the only thing yenye lazima ufanye, lazima ujiandikishe kwa SHA.
Na ucontribute.
Na the reason why lazima ujiandikishe for planning. As a country we need to take data seriously.
Yes.
Hapo ndo tunaenda kusema. Ndo serikali ikisema ikiplan inafaa kujua watu ni wangapi, nani.
Ukweli. Madawa kwanza. Wako na ugonjwa gani?
That's why we do census. Na unaona allocation ya counties nini? It's based on census.
Yeah. On census.
Si guesswork.
Uh-uh.
Ndio ujue hawa wapewe because wako this number. So for government to plan, take a step, register.
Yes. Uh-huh. Of
Register, government inajua because kwa the three funds ya SHA, only one ni contributory, SHIF, hiyo Social Health Insurance Fund.
yes. SHIF. Hiyo ya pili, yeah.
Others, hiyo Primary Health Fund ni
Imagine basic hiyo. Triso.
exchequer inalipa.
Eh.
So it has to know ni wange pia ni exchequer.
Alafu pia emergency ni ya kila mtu. Eh.
But kachi ni lazima uexhaust hii yenye umelipia ndo uwe access.
Hii ya ukweli. Uingie upo.
Lakini primary health una access kwanza by just registration.
Ukweli. Higgins, do you ever
Primary health ni hizi zenye unaona hiyo our CHPs wanaenda wanaangalia watu nini, you access, yeah, vaccination nini, you access them free of charge.
Dispensary, vaccination. Na hiyo ni muhimu, their life, yeah.
Ni muhimu, hiyo ndo muhimu kuliko hata matibabu because utajua before unaanza.
Masajari na nini, eh. Ukweli.
You know, we are too much on curative medicine, tumeacha preventative medicine.
Eh. Preventative.
Unajua ukijua mapema before iende ikuwe kitu kubwa inasaidia.
Eh. Inasaidia. Eh.
And then pia Wakenya wanafaa kuelewa the levels of hospitals ni muhimu.
Ni muhimu.
Ndo si sahi ukipata homa unakimbia Kenyatta.
Lakini Higgins, niko na swali. Kama sasa uko uve ushago, the closest hospital ushago ni Othaya level 5.
Yes.
So hata shosha akiwa mgonjwa normally ataenda Othaya level.
Yeah, sasa swaja nikwambie, uliona watu wakisako ati kwa nini hii dispensary inaitwa hivi? Ile ilikuwa I think ya Nyahururu or some, si Nyahururu, Nyandarua or something. JM Kariuki dispensary na JM. Exactly what you are saying sasa. Ndani ya JM Kariuki wanaunda dispensary, wanaunda level 1, level 2, level 3.
Oh.
Ndio usifukuzwe, uambiwe ukuje na referral.
Comprehensive health unit. Eh. Na ati kuja referral.
Because hiyo ilikuwa concerned governors wali raise.
Eh.
Wakasema kama Eldoret, kila mtu anajua MTRH ndio iko karibu, wanaita referral.
Moititi.
So kila mtu anataka kwenda referral. So ndani ya referral wanaunda
One, level 1, level 2.
level 3.
Ndo iscalculate hivyo.
Ndio sasa unaona kwa payment ati kwa nini hii inaapia mara mbili. Kuna distinct level 2 ndani ya the bigger hospital kukava hiyo.
Level 1 hospital separate. Eh. Ni kama vile tumefanya na junior high schools, tumesema machuo zikuwe comprehensive.
So ndo nakwambia mess mingi yenye tuna sort ni ya Uhuru. Uhuru akakuja akaanzisha CBC. Haja train walimu, iko kwa record tu, angalia. Hajaunda classrooms, hajahire walimu.
Na unajua but the Higgins, kuna kwanga na hii myth ati Uhuru fixed education.
Amesema tu CBC ianze. Okay? Ndo nasema ni mess yake tuna deal nayo. So President Ruto alikuja akasort Classrooms, though within the primary schools.
Classrooms. Schools.
Nimeona JSS teachers wanasema zirudishwe high school, but ilikuwa inawekwa kwa, unajua, junior secondary, yani tu jina ya prestige.
High school. Kwa nini? Oh, hiyo jina. Eh. Na tuko na mpango, kuna secondary na kuna high school.
Prestige. But unajua the reason zilikuwa zinawekwa kwa primary, the transition isikufe.
Eh. Transition. Because I notice also in the villages, watoto huenda shule ya hapo hivo.
Isikufe. Hapo around.
So ukiwambia waende mbali inaweza kuwa tricks.
Yes. So hiyo ndo ilikuwa reason iko domicile kwa primary.
Hapo hivo ndani.
So unaona Ruto amekuja first 3 years amesort hiyo.
Lakini bado walimu ndo wameingia sasa.
So tunasema alisort ma classrooms, amesort walimu, ameandika walimu wa JSS.
Mess. Eh. Eh, ndo nasema. Eh. Si after classroom next sasa ni walimu. Eh.
In fact, mwisho umeona walimu wakigoma lini?
Sijaona walimu wakigoma in some time.
Mwisho umeona madaktari wakigoma lini? Nimeona tu malecturer wamegoma na niliona pesa wametolewa something 2 point something billion wa nini.
Eh, Exchequer juzi. Hebu by then niulize school feeding programs.
So wachana tena hiyo kwanza. So niuliza kwa education, auoni walimu wakigoma, classrooms zimefixiwa, walimu wa JSS wamekuwa haya, inafixiwa ama ifixiwi in 3 years?
Eh. Inafixiwa in 3 years.
Wacha hii maneno mingi. 3 years, yeah.
Sahii watoi across many counties watoi wamezoea chakula.
In 3 years Uhuru stopped hiring madaktari. Unajua kitambo, wacha nikwambie.
Nakumbuka hii clip fulani Higgins akisema akiwa Kigoma tena na wafuta kazi.
Unajua ilikuwa, you see, time ya Uhuru mgomo ilikuwa throughout. Unajua sasa tuna sort basics. Unajua watu waangalie kitu moja.
Eh.
Penye walimu wako hakuna disruption ya masomo, madaktari wako hakuna disruption ya healthcare. Ni fixing the nation.
The nation.
Ile long term structurally systems, si whims ya president ama ya nani.
System. 'Cause honest
Whoever atakuja, it should work.
itaendelea tu. Eh. 'Cause honestly hadi vitu kaa uni kwenye zilikuwa zinaelekea.
It should work. So niliona daktari mwingine ameandika juzi, Uhuru asiongee maneno ya SHA, na yeye ndo aliandika Cuban doctors wana earn 1 million, na huko hajaandika walimu wa madaktari wetu hakuna promotion.
But
You know, kitambo the only guaranteed profession ilikuwa ukimaliza medicine, intern, paid intern.
Cuban doctors. Job. Paid intern, eh.
Paid intern na unapostiwa until devolution.
Unapostiwa kitu.
Devolution ndio ilikuja ikaharibu kidogo because healthcare, most of the healthcare ilikuwa devolved.
Upset, eh. Ikakuwa devolved.
So the governor anaona kuandika daktari is expensive, wacha niandike CEO, wacha niongeze nurses, because cost ya daktari moja maybe itaandika CEO wawili watatu na nurse wawili watatu.
Hao wote. Nurses.
So devolution ikakuja ikaharibu promotion za madaktari, because huwezi negotiate wholesomely unless county.
Upset the balance. Ah. Alafu pia mapostings.
Unaonanga negotiation zote za madaktari lazima Council of Governors ikwe kwa meza because hao ndo employer. Hii national government ni policy tu, so Council of Governors ndo employer.
Oh. Hao ndo wanawalipa.
Hao ndo employer.
So lazima wa negotiate at that table as a national wote.
Yeah. So I think time ya kuunda constitution walimu walikuwa janja, wakafight TSC baki national level.
TSC crown, eh.
Yeah. So hakunanga commission ya health ya kunini madaktari.
Ya baka.
So hata kwa hii anything yenye nataka kubadilisha katiba, mi nasema vitu kama hiyo ifanyike.
But then what do you think about constitutional reform? Do you think it's time? Review.
Inakujanga tu, a constitution supposed to govern a country.
Yes.
So mnafaa mjaribu kuimplement as much as possible, muone bottlenecks ni nini, what needs to be changed.
Possible. Eh. Ni nini?
Kama kitu yenye na mimi nasemanga itolewe, with all due respect to women, ni hii 2/3 gender rule kwa elective seats, kwa elective.
Change ke. Eh. Eh. Hiyo affirmative action.
Kwa elective, si kwa appointive.
Kwa elective seats. So kama women rep. Eh.
No, women reps ameelectiwa.
Eh.
Yaani nasema, suliona Maraga akiandika advisory that bunge is not properly constituted because of the 2/3 gender rule.
Eh. Eh. Oh, eh. Constituted 2/3 of the gender rule.
So kwa appointive it's a must tufuate because hauna choice.
Yeah.
For elective ni raia wanachagua. So unataka area moja ambayo nyinyi mnafaa mchague hii gender nyinyi.
Wanachagua, eh. Hivi. Hiyo haifai.
So hiyo it's very difficult to implement in a democracy.
Haifai. Eh. But keep the affirmative action positions, eh?
For appointive it's easy because ukiambiwa cabinets in 22 lazima at least a third inatoka kwa another either gender.
Eh. Ah.
Hiyo hauna option, you have to do it.
Hauna option, eh. Lakini mimi nakuwa na suggestion, Higgins. Ona vile tunachaguanga women rep per county, senator per county, tuchaguange youth rep per county.
Unajua hii ndio kitu mnafaa muelewe nyinyi vijana. Hii bunge kuna vijana wengi wengi wamechaguliwa.
Eh.
Unajua the moment unaji box, kwani usikuwe kwa mainstream?
Well,
Ya nauliza kwa nini usikuwe kwa mainstream? Tumeona magavana wamechaguliwa wakiwa young, kina Sang, tumeona ma senator kina Aaron, kina Methu, kina nani, tumeona ma MP.
sikatai. Yes. Ni sawa.
Why do you want to kujisegment?
Si kusegment, ni kufulfill article 55.
Ndo
Unaona hiyo ni hata
nasema kwa nini, sijui kama unanipata.
Because I feel like we are a very huge voter bloc that because of their lack of civic education wasa wako involved.
No, nyinyi ndo mko huko tuliko. Si siku zetu nyinyi mmetumia calculator shule, sisi tulikuwa tunatumia logbook.
Nyi mlifunzwa civics, si hatukufunzwa kitu.
Ndo nasema mko na tools za kumobilize.
Okay.
Si umeona vile mmejaza Nyeri juzi huko kwenu? Okay? You have the tools.
Oh, zinaniingililianga sana.
No, nakwambia you have the tools. Sasa usi complain. You can elect one of your own.
Unaweza, ni ukweli. By then nimeona
So kwa nini msikue kwa mainstream? Yaani mimi nakuchallenge. Usijibox kwa box.
Tujigonge ati ma youth pekee, youth, youth, youth.
Usijibox. You can take them, kina nani wa kina Kibaki.
Go for the main thing.
Alikuwa executive nini wakani wakiwa 31.
Lakini we are 29.
Kina Ruto alichaguliwa akiwa 29, Musalia alikuwa waziri akiwa 28, kina Tom Mboya.
But again, Higgins, when Kibaki was going into Kanu na kina Tom Mboya, you could look at kukua umesoma at that time was a very huge advice. Sahi kila msee amechop. Sahi it's just more about political wits, really.
Ndio nasema kuna siku nilikwambia
Wale usinilipe kwa kamera.
kuna tofauti ya kusoma.
Na kuelimika.
Kuna tofauti ya kusoma for the sake ya kupata education na kuelewa kenye masomo.
Ya vitabu. Kenya unafunzwa.
You know, sometimes naangalianga mimi napatanga trolls wengi sana online.
Yaani Big Baba.
Mtu amegraduate, amefanya nini, but hata tenses vile anakuandikia, vile ame structure nini yake, vile anafikiria.
A punctuate.
You know, angalia clips za kina Mboya when they were young, what they were saying, vision yao, what you get.
Very articulate, yeah, very articulate. Yeah. The content they were dealing with. Yeah.
So
We must, yeah.
improve yourself.
We,
Yani leo uko hivi, kesho, yani you are the resource
yeah.
yourself. Okay?
Yeah.
The only thing that you'll use to better yourself, say you want to make money, there's no other way.
My tools. Yeah.
Two things: service or a good.
Service? Product.
Unda maji, uza, fanya service yako, photography nini, peana picha ama nini.
Uze. Ama uende smokeless.
Two things. Okay? Hakuna magic. Na maybe wawili watatu watawin jackpot, lakini pia umeinvest, umeekelea, si ati imekaa hapa tu umeambiwa of course.
Hakuna. Jackpot. Ukweli. Na umeanalyze.
So hakuna magic kwa nyinyi young people.
Ukweli.
Eh?
Lakini si tunaidai mbio, tunaidai haraka.
Eh? Sasa nyinyi mnataka kuwa tajiri because mmeona sijui watu ya forex, sijui watu ya nini.
Ngoja hata kabla lakini vile wasona okay, I think pia hiyo pressure inatokana na kuona. Unajua like kitambo I think sahii mavijana wadogo wanabai mandae, sahii wase wa young hiyo
Si inaitwa setting, inaitwa setting. Yaani ni kukuentice.
hiyo la
Yaani wewe ndo product, wewe ndo good.
wendo good.
Wewe ndo good.
Wendo unauzwa.
Wewe ndo good. Kwa hiyo forex, wacha nikuulize Denzel.
Forex wachana nayo.
Wacha nikuulize hao watu ya forex wenye wanaenda wakisema sema hivi.
Acha nao. Acha nao.
Uko na $1000, niko na $1000, tuna trade. Profit itatoka wapi?
Iligira wapi? Kila mtu ana trade.
For you to gain, I must lose.
Must lose.
So ukienda na 2000, mimi niko zero. Now those people unaona hapo ni small, small time players, hawezi kuwa linked na interbanks forex system.
Players na
So hakuna kitu hapo, hiyo ni aviator, ni system yao, wanakuuzia bot yao, sijui trading nini yao,
Ni aviator tu. Ruru. Na shule.
hautawahi shinda.
But anyway, Higgins, back to vitu zingine bigi bigi. Nataka tuangalie project zingine zilidunda Jubilee 1, tukuange fair because we were saying tuangalie Jubilee 1 miaka 3, tuangalie pia Kenya Kwanza miaka 3. Kuna project zilidunda na sawa.
No, tunaweza angalia hizo zingine 10 years because zimekuwa. Alafu sasa tuseme hii kwa miaka 3 imefanya kiasi gani ya hizo zingine 10 years.
Haya sawa. So kuna projects Jubilee walianza mazee, wase utaka kujua ziliendaje. Kitu kama kupea watoi laptops. Hiyo nayo iliendaje?
The laptops, I was the biggest proponent wa students kupewa laptops. So ilipata headwinds mingi, procurement, court cases.
Yeah.
So eventually kuna tablets zilikuja.
Na Taifa, zile Taifa tablets.
Students kuna tablets students walipewa.
Ile ya JKUAT.
Lakini sasa kuanza kuwa na issue ya infrastructure ya shule.
Easy.
So storage hakuna safe.
za kuzieka kidogo kidogo, unaziona huku kwa soko zinauzwa.
Network. Maze.
So it was a good idea, but planning yake haikuwa proper, because kuna watu walikuwa school of thought, why not do computer labs instead ya, but me, I was for the idea, give these kids, kila mtu yake, mtu afanye kenye atafanya, tukue kama Estonia.
Yeah. Roll proper. Kila mtu yake.
Yani Estonia haikuenda through hizi agrarian, sijui industrial nini. Hii ilikuja na tech kwanza na information, ika leapfrog.
Yeah.
So hizo laptop, they died a natural death na the president hakufollow through.
Yeah. Death. With some money gone. Haya, twende next. Kulikuwa na Huduma Namba.
Huduma Namba ilikuwa vendor driven,
Ah.
vendor driven process. Unaona kama Kibaki walileta, which is what was a very good thing, hii viti ya safety belts.
Alitutishia bana. Safety belt ile Michuki.
By the time wamesema ni mandatory, kuna mtu ako na meli hapa Mombasa imejaza speed governor na seat belts.
Hey. Ready to go. Eh. Ay, lakini Michuki alitisha wewe.
No, ilikuwa mzuri by the way, alileta sanity kwa barabara.
Eh. Eh.
Unakumbuka kitambo tulikuwa tunapangwa kama PK kwa matatu imejaa, alafu nakalia nini, so kabisa.
My bro. Kwanza kasosa unakalia katikati hadi uniform madere. Eh.
So
Ikaendelea from there. We've had vendor driven processes in the past.
process ya Huduma Namba. So people want to make money and then they don't follow through. Au wamepeana tenda ya maybe CRM ya kuihandle na printing ya hiyo kadi, wanaachia hapo.
Yeah.
It was never followed through because the primary key yenye watu wanatumia siku hizi mostly ni ID or passport.
Followed through. Eh.
Already kuna kitu inaitwa IPRS,
What's that? In the ile person registry something.
Integrated Population Registry something system. Most banks zime plug in. Ukienda na ID, for example nimepoteza ID, uchukua ID yangu uende nayo bank na nimereplace, bank akiangalia hivi, angalia ID number pekee yake, anaangalia serial, anajua si hii inatumika, kuna ingine.
Ah, yes. Pale kwa serial. Ingine.
Unaambiwa kuna prize umewin, you are our fifth winner, ngojea pale. Unakuja unawekwa pingu, unashangaa wamejua aje. So inasaidia, imesaidia on the matter of identity theft na nini.
Financial.
So una identity bit. So mimi ungeniuliza, wange build towards that.
Towards that.
Okay, then they started a very good thing, NEMIS ya students. It's a good thing,
Yeah, students. Hiyo ni the next one nilikuwa nataka kuuliza.
yeah, because yeah, inasaidia,
Student number moja all through.
inasaidia. So unaona US wanakuwa na social security number at birth, at birth.
At birth, eh.
So unajuanga huyu ako nini mpaka namba fulani.
Namba fulani. Eh.
So at least tumeanza kuanzisha kwa shule, but mi ningesema pia tuanzie pia at birth, ukuange na namba moja.
At birth. Point of registry. Moja.
Ndio hiyo kora ya sijui pesa ya capitation hii shule iko na student 20, imeandikwa 80, sijui nani. Unajua kila mtu ni, watu wengi ni wakora nchi. Mtu asikudanganye ati sijui ni nani na ni mtu tu hajapata hiyo chance, hiyo opportunity.
Sana.
So na imedevolve kila mahali. Headmaster anaona niki inflate hii shule yangu na 200 na capitation ni 17,000,
Kiongeza watu hivi. Kula hiyo yote.
ya juu ni yangu. So hizo numbers, NEMIS ilikuwa inakuja kusaidia kukiwa, which is a good thing, na bado inaendelea kuwa improve.
Yeah. Yes.
So Huduma Namba ilikuwa vendor driven.
Okay.
Yeah.
Maybe niulize sa tuangalie mbele past Kenya Kwanza 3 years, we look into the next 5 towards 10. Kuna any economic policies za Jubilee zenye zimekuwa long term hard to undo?
You know, why do you want people to undo the policy?
No, I'm just asking, was there some, there was a lot of, unajua, like when Kenya Kwanza came into power, watu walikuwa wanasema we've inherited a broken economy, we've inherited a broken system, and well, debt levels zimeanza kustabilize, revenue levels zimeanza kustabilize.
Debt zimestabilize kabisa. So umeona kina Moody nini ranking, kuna metrics za kila kitu.
Yeah, kabisa. Eh, wasa wako sawa, ranking iko sawa. Eh.
Uliona yield ya Eurobond imeshuka because sasa hakuna threat ya kudefault anymore.
Imeshuka, eh. So yeah, so I'm just asking, maybe at that time, was there any economic or any type of policy that was taken that will have a long term effect yenye lazima tutashinda tukiangalia later on?
No, unajua Jubilee kulikuwa na vitu yenye tunafuatilia bado, good things yenye Jubilee ilianza.
Yeah.
Jubilee ilianza kujenga TVETs,
Barabara, TVETs.
ilianza hii 100% transition High school, primary to high school na free secondary.
To high school. Yeah.
Free day secondary.
Free day secondary.
Free day secondary education.
Yeah.
Na tuition fee kwa boarding.
Namna ile exam ya ile fee ya mtihani.
Kwa boarding. So hizo last mile connectivity ya stima.
Ya stima. Tumekwanga 70% siku kibao, baba.
Nini?
Tunakwanga hapo hiyo in the final third. Tumestagnate hapo in the final third for a long time. What's happening over there?
Kuachieve universal electricity coverage, unafaa uangalie vile Kenya iko. So most urban areas it's very easy kupitisha stima.
Kupitisha stima.
Lakini ukienda mahali kama, have you been to Turkana?
Once.
Ama unaona one house iko hapa, ingine iko Kitengela.
Yeah, transmission, it makes sense.
So you'll need a lot of resources
Yeah.
kupeleka nini huko. So but nimeona kuna ma off grid zinawekwa.
Cost up.
Kama Wajir naona solar nini panels, kuna solar energy na nini huko Turkana kuna wind power.
Yeah.
So maybe viongozi huko waseme time ya evacuation wabakishiwe kidogo huko.
Anti-evacuation.
You evacuate power yani.
Oh. Hey, Higgins bana. Wanapeleka mbio na shangaa waevacuate, kwani tunatoa tunahama Kenya tena. Sawa sawa.
When they evacuate the power sasa kuja hinterland huku wanabakishiwa kidogo.
Yes. Yes. Huyu jamaa amesoma sana. Huyu jamaa amesoma.
Hapana, una nini tu unajua education ama learning is a continual process.
Yeah. It's a continuous process. And you're a lifelong student. Sawa sawa. One of the major hallmarks of Kenya Kwanza in the last 3 years is that wame avoid mega, mega, mega projects. Vile Uhuru alikuwa na appetite for that. Talk to us about the prudence in that. Now also, ESGR inakam, how differently will it be financed from the previous SGR?
Kenya Kwanza ikiunda manifesto ilizunguka kila county ikifanya hizo economic forums and people were giving their inputs.
Kenya mzima. Charters.
Priority yetu ni hii, priority yetu ni hii, priority yetu ni hii, priority yetu ni hii. So resources, yani human mind haishi, haitosheki, but resources ni finite.
Aishi. Yes.
So unaanza na priority.
Yenye uko nayo.
So the first priority ya Kenya Kwanza, hata ingetaka kufanya grand project, there were no resources na kukuwa na fiscal space ya
Kwa debt. Space. Kwa launch hizo projects.
kuomba deni mingi. So it had to be innovative.
Yeah.
Ndio kuona sasa a lot of PPPs zikaanza. Okay? Because sasa hakuna room ya kuomba pesa.
Pesa as directly.
Kwa kuja kwa barabara kujumpstart hizi stalled roads, ilibidi wa securitize part ya fuel levy ndio walipe contractor na contractors wakubali.
Road levy. Will you be able to explain what does it mean to securitize a levy?
Securitize ni hivi. For example, kuna mshahara, unaenda kuomba loan against mshahara yako.
Mshahara.
So Kenya collects fuel levy
Yes, from every liter sold.
from every liter of fuel. Say I think sahi iko 20 something, 25 bob. So wanasema kwa hii 25 bob yenye tuna collect hata ya future, 7 bob itakuwa inalipa ideni.
Deni.
Ukitupia ideni pesa saa hii, ile 7 bob itakuwa inawalipa.
Na watu wananunua mafuta every day.
So financial institution consortium zimekubali kupeana
Hiyo deni.
resources based on that collection.
Resources. That agreement. Oh wow, that's very innovative, to be honest.
It's innovative because we had no option.
But yes, because we were in a tough place, yes. Lakini hebu niulize, going forward, is it us to reduce the debt, like size ya debt kwa do yetu, ama ni we can't tax more, we can't really go on and kuongeza zaidi hapo juju?
Unajua the problem na third world countries like Kenya ni data yetu iko spotty, yani si clean.
Yeah, it's not verifiable.
Mi najua watu wanaunda millions wana filing nil return and there's no way KRA inaweza, there's a way KRA can do it in this sense.
Inaweza zunguka that.
Hii sahii time AGII, we need something like
Na nimeona tu APIs hapo.
Kenya National Data Agency where watu ya NHIF, watu ya nini, watu ya nini, kuna one body ndio una run hapa, unaona NTSA Denzel ako na Mercedes nne, lakini Huku ana file nil.
What kulikuwa na Marangani. Nil returns.
Unaanza kuangalia, because if everybody pays what they are supposed to pay, we are not supposed to be taxed more.
Lakini kuingia M-Pesa ni kwenda sana.
Nini?
Kuingia M-Pesa.
Ni kwenda sana, but what do you have to hide? Oh, nini?
Ah, kuna.
But I think they need to angalia wasiingie personal kwanza, because maybe unatumiwa ya matanga. Yeah. But kuna hizi pay bill, kuna hizi lipa na M-Pesa. Those people are doing business, okay?
Mchanga.
They're doing business, they're supposed to remit VAT. So wewe umechajiwa, wewe kama consumer, kwa nini merchant abaki naye? So what KRA ilikuwa inasema ni hivi: Una bettingi kwa hizi mavitu?
Ah, niliacha.
Umebet of late?
Niliacha. Niliacha. Niliacha.
Niambie tu ndo nikupe example uelewe.
Sawa, niliacha kubet lakini nilikuwa na bet.
Uwezi elewa kama ni ya kitambo. Kama umebet of late ungeelewa.
Aha. Shoot tu, kuna mtu hapa ataelewa.
Ukifanya hiyo betting, walifanya hivi: the moment una deposit, inakukata na iingii kwa betting company.
Kuna stake tax.
Ya betting inaenda kwake, ya serikali inaenda kwa serikali.
Unaenda KRA. Na ukishinda bado inakata.
Ukishinda kukatwa, yako inakuja kwako.
Na ukilose bado the same style.
Si cha kulose. Sahii wana tax deposits na withdrawals,
Sawa, na get.
because kitambo walikuwa na tax winnings peke yake, but watu walikuwa na lose ni wengi kuliko wenye walikuwa na win.
Winnings pekee. Na wasa washindi ni wengi.
So nini ilikuwa soko ya hizo kampuni za gambling.
So kwa every stake ya kampuni.
So KRA ilikuwa inasema hivi: kwa our merchants wamecollect pesa yetu, si yetu tu ikuje kwetu, yao iende kwao, wa retain kidogo kama 6% ama nini ya kubalance.
Yao iende kwao.
Unajua VAT, VAT in, VAT out. Unajua merchant haumii VAT. Kama alikuwa na input, ana deduct.
Aumiangi. Anaitoa tu kwa vile tu.
So wanasema the reason wanakataa kupeana ni time ya deduction yao. So wanasema send a certain amount ya wewe kwa 16%, retain 6 10% kwanza ikuje kwa KRA, because gava ina workingi aje?
Ndio ibalance. Ah, 10%. You come through.
The reason unasikia county inasema hazijatumiwa pesa ama walimu hawajalipwa, si ati gava iko na hiyo pesa yote ya budget hiyo mwaka. Ni ikicollect inatuma, ikicollect inatuma.
Inatuma.
So merchant hold pesa ya serikali aeke iende county, ilipe workers wa county, ilipe madaktari, ilipe walimu, wasigome tena.
Pesa inakam ikitoka. Do inakam ikitoka.
Yes.
Hey, noma noma. Higgins, it looks like tumemaliza mazee magidhajo.
Bas,
Lakini najua always mazee nakwanga fun time tukiwa na wewe. Tupe last words hapo baba.
ndarudia ile words yangu mpaka ishike watu wa kwetu, watu wa kwetu na kwenu.
Shuka. Kila pahali si wote ni wa Kenya.
Hapana, nataka ishike watu wa kwetu na wa kwenu.
Watu wa Kenya, eh?
Watu wa kwetu, sisi ni watu ya mlima, eh?
Kenya. Ni watu wa mlima.
Alafu leo nitaifafanua, nitaisema na niifafanue.
Fafanua.
Those who are used to privilege think that fairness is discriminating them. Okay? Ile siku the former deputy president Gachagua alisema walikuwa na ma-OCS sijui ngapi, walikuwa na ngapi wamevutwa. It was a privilege. So saa hii serikali ikijaribu kubalance, wanaona kama inawa discriminate. There's a day Moses Kuria alisema akiwa MP wa Gatundu South that Gatundu South imeachieve 100% electricity coverage.
Electricity coverage.
So mtu ya Turkana ama mtu ya Suba
Stima, damu.
akipelekewa stima, wale wanaona kama maendeleo inapelekwa mahali kwingine.
Inapelekwa huko. Ati ni mbaya.
So those who are used to privilege think that fairness is discriminating them.
Noma sana bro, noma sana bro. Mimi yangu ni kusema tu kwa urahisi, asanteni sana kwa kutuona. See you at episode 23, and to part my short, I say this: the man with a clear conscience does not fear the midnight knock. Asante sana.
Ama tafakari hayo.
Tafakari hayo. Tafakari ya Gen Z.